Kwanza ni msenge, mtu unawezaje kumwambia mwanamke mwenzako sijui kwani vitu vya aibu wanaume watachukuliaje kwanza kwa mfano? Kwanza utajua kuwa wewe ndo wa kwanza ambao ulienda ukafanya umalaya wenzako wakafuata. Japo wewe haukufanya, wenzio walifanya, mlikuwa wote kipindi mnaitwa kwenye issue ya umalaya na wewe ulikuwepo.
Ndio.
Sawa. Na kila mwanamke ni malaya. Mimi kitu hakiwezi kaniuma mtu kusema sijui wewe ni malaya, hamna, maana mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke. Kwa hiyo sisi wote ni wanawake, kwa hiyo sisi wote ni malaya. Na amua kumtusi mtu kwenye media.
Kwa ndio.
Mimi nikiamua kumchana mtu na mchana.
Au sio?
Maana mimi sio sawa sana mabinti wenu wa Checheni. Ah, msinifananishe.
Wasikufananishe.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa? Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida, mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana, au vipi? Na leo tena ndani ya television za Benety Media nimewasogezea mmoja kati ya piskali. Mtoto mzuri, ukimcheki tunasema yes. Mtoto amekaa huyo hapo, pisi ya kwenda. Kama leo sio vibaya nimsogeze ndani ya television za Benety Media, tupige mastori bwana. Roy nipo mchaka mchaka na madada ambao wanajishughulisha bwana. Wa mambele uko vipi? Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Nyuma kamera niko na director Zege. Mambo uko poa?
Poa.
Harakati zingine zinasemaje?
Ziko safi kabisa.
Ya, tungependa kuanzia hapa kwa wale ambao hawakufahamu bwana. Ningependa kuambia majina yako.
Naitwa Hamisa. Hivyo.
Misa, mtoto mzuri.
Jamani.
Cheko fulani hivi kimekwenda shule.
Ah, mna bwana.
Ya, sema nini Hamisa? Mnukia marashi fulani hivi mazuri sana. Ya, labda umejipaka marashi ya aina gani?
Jamani, mimi natumia marashi ambayo yanaitwa Weekend.
Weekend.
Yeah.
Ya, waga labda inachukua shilingi ngapi?
Weekend ni 15,000.
15,000. Au sio? Nakubali sana. Sema Hamisa, tukizungumzia Hamisa, labda Hamisa ni mwanamke wa tabia zipi? Nacheka.
Jamani.
Anasikia raha.
Mi hamna mtu ambaye anaweza akasema sijui ana tabia mbaya. Mi nina tabia nzuri ninavyojijua, na tabia nzuri.
Ndio.
Mi ni mtu wa watu.
Ndio.
Hivyo mi na tabia tu nzuri.
Hivyo.
Watu ndio wataniongelea, sio mimi ndio naweza kujiongelea, lakini najijua mi nina tabia nzuri.
Ndio. Na tabia nzuri.
Yeah.
Ya, leo ni Jumapili bwana. Vipi? Tuzungumzie Jumapili ya leo kwa Hamisa. Ilianzaje?
Jumapili ya leo ilianza vizuri na naelekea kuimaliza vizuri vile vile.
Ndio. Ya, kwa Hamisa bwana, ikifika Jumapili waga ni vitu gani ambavyo waga anavizingatia sana?
Nazingatia kwenda kanisani hivyo.
Ndio. Ya. Ya, tunaelewa kuwa mademu hapa nyumbani kwetu wengi au mabinti hapa nyumbani kwetu wengi waga ikifika Jumapili tu ndo siku yao ya kwenda kufua mtoni na kufua tu nyumbani. Labda una lolote ambalo unaweza kuambia kuhusiana na siku ya Jumapili?
Kitu kama ibada ni kufuatana na imani.
Ndio.
Mimi siwezi nikaongelea sana maana kila mtu anajua imani yake ikoje. Kwa mimi imani yangu ni hiyo, kwenda Jumapili kanisani hivyo.
Hivyo tu. Ya, tuzungumzie maisha halisi ya Hamisa bwana, au vipi? Ya Ami, nitakuwa nakuita Ami mimi.
Haina shida.
Nifupishe. Nitakuwa kuita Ami. Ami, lifestyle ya maisha ya Ami ambayo waga anaishi nyumbani na vitendea kazi ambavyo labda ni kazi ambazo waga anazifanya zinamuingizia kipato, waga ziko vipi?
Mimi ni last born.
Ndio.
Last born, tukisema last born si tunasema wa kiume.
Last born Last born wa kiume afu tena wa mwisho kabisa.
Last girl. Mimi ni last girl. Na isitoshe mimi ni binti ambaye ninaweza nikafanya kazi yote ambayo iko nyumbani ambayo mwanamke anatakiwa kufanya. Kwa mimi ni mchapakazi nyumbani.
Ndio.
Na mimi ni mfanyabiashara.
Fanya biashara. Labda ni biashara gani ambayo Hamisa waga anajishughulisha?
Mimi sasa hivi nilipofikia nafanya kazi ya kuuza tu nguo hivyo.
Ndio. Nguo. Labda ni nguo za aina gani hizo? Anacheka.
Nimekuja kuangalia kuwa hapa nyumbani kwetu wanawake wengi wanapenda kuvaa fashion. Kwa hiyo mimi nawaletea nguo ambazo ni toleo za kisasa, nguo ikitoka mimi naruka nayo.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na hapa nishe kufanikiwa kupiga mastori na mabinti wengi hapa nyumbani kwetu. Yeah, wakaniambia kuwa wao nao waga wanajishughulisha na kazi ya kuuza nguo au vipi. Labda kwako Hamisa, waga unaona ni kitu gani ambacho waga kinajibase sana kila mwanamke hapa nyumbani kwetu waga anatamani kuuza nguo? Labda ni faida zipi ambazo zipo kwenye kuuza nguo, vitu kama na hivyo.
Kila mtu anaangalia kwanza, je, nikipiga hatua kuuza nguo nitapata faida gani, au nikipiga hatua kuuza nguo nitatoboa kivipi kimaisha? Sawa.
Yeah.
Kiupande wangu mimi ninapenda kuuza nguo kwa sababu ni kitu ambacho nimejijengea toka utotoni.
Ndio.
Yaani kitu kwanza biashara ni kitu ambacho nimeanza toka mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijaanza kufanya biashara eti kisa nimejielewa, no. Kwa hiyo na mimi ningefikiri mabinti wengi wa sasa hivi wanafanya kitu biashara kwa vile washakuwa, washaanza kujielewa, wanatamani na wenyewe wauze nguo.
Ndio. Yeah.
Na kingine humu, yani humu kambini humu, wanawake wengi wanapenda yani sio tu wanawake, hadi wanaume.
Ndio. Ndio.
Ni yani anakosa kazi ya kufanya, lakini yani ile kazi ambayo mwenzae atajitolea, ataona hii kazi itaniingizia kipato 1 2 3, anajitolea kuifanya na atakuja kuangalia, aya, yule ameweza, ngoja na mimi nijiingize. Kuwa hawajui kuwa hapo mbele biashara yenyewe na changamoto.
Ndio.
Kuwa hapo mbele na kwenyewe kuna msongamano nini, ya kunatokeaga mistake kwenye biashara.
Yeah.
Na unakuta wengi wanaishia kati, hawaendelee kwa sababu ni kitu ambacho kwanza haujakizoea, umefanya kwa sababu ya kushindishana.
Ndio.
Sawa, kwa mimi sielewi wenzangu wameishia wapi.
Yeah.
Mimi sijui, mimi nasikia kwako tu lakini sijui.
Yaani nilikuwa nataka nipate majibu ya ni kitu gani ambacho waga kinawashawishi. Labda waga kuna mamilioni ya hela ambayo kinatuma Hamisa bwana ananunua nguo, unasikia kwenye faida zake apata mamilioni, ngoja na mimi.
Amna bwana.
Labda hicho ni kitu ambacho waga kinawashawishi.
Amna, yaani kwenye biashara hata ukipata buku ni sawa, ni ya kwako. Hamna mtu ambaye atakuja kujua kwa mimi nimepata faida ya buku.
Ndio. Ya tumzungumzie Hamisa bwana au vipi? Labda ni kitu gani ambacho Hamisa waga nacho akiangalia mabinti hapa nyumbani kwetu anasema hichi cha kwangu peke yangu kabisa hichi. Ni kitu gani hicho?
Upande wa mavazi.
Pana mavazi.
Of course.
Labda Hamisa waga na mavazi ambayo ni ya kipekee yake kabisa hapa nyumbani kwetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa nayo au vipi?
Ndio. Mimi ni binti ambaye kwanza na jamani, kila day mkitaka kufanya kipindi na mimi mnapenda kuniulizia hivyo. Mimi kwanza ni binti ambaye sipendi kuvaa vitu vya kufanana.
Ndio.
Sipendi.
Yeah.
Hata ikifikia siku ya Valentine Day, siku ya wapenda nao, mimi sikuagi sijui nakuta kunatoka nguo nyingi nini, lakini hapana. Mimi ni binti ambaye ninavaa nguo ni za kwangu mimi, huwezi ukamkuta mwingine tumevaa nguo za kufanana, no.
Ndio.
Japokuwa labda mtu akiniletea zawadi siwezi nikakataa, nitaivaa.
Labda ni nguo zipi hizo ambazo unazungumzia hapo? Ni nguo zipi hizo? Sababu naelewa kwa hapa nyumbani kwetu mabinti wakimwona Hamisa amevaa hivi, na mimi lazima vitu kama hivi. Ni nguo zipi hizo ambazo Hamisa waga akivaa hazifanani na wengine kabisa?
Aisee. Wengine watasema sijui sina hela ndio maana navaa mtumba. Mimi napenda kuvaa mtumba.
Mtumba.
Of course.
Nakubali sana. Labda ni kitu gani ambacho ulikionaga kwenye mtumba ukasema mimi hii tutakuwa my favorite ya nguo zangu za mimi kuvaa?
Mimi nilipenda mtumba kwa sababu nimekuwa kwanza mimi navaa nguo za mtumba.
Ndio.
Nimekuwa navaa nguo, ni yale mazoea na ikafikia stage kuwa sio zamani kulikuwa kutoki mitumba kama sasa hivi. Sasa hivi kunatoka mitumba ambayo ni ya kiofficial fulani hivi, yani hata ukiona itakuwa ni adimu sana mwingine kuipata.
Kwa yeah.
Sio zamani kulikuwa kutoka mitumba ambayo yani huyu akivaa utaikuta kwa mtu mwingine, lakini sasa hivi ni mtumba ambayo iko special.
Kabisa. Vitu kama na hivyo bwana. Ya tuzungumzie moja kati ya mabinti ambao tulifanikiwa kupiga nao mastori sana hapa studio kwetu, au vipi? Mabinti wengi tu warembo kama wewe, vitu kama hivyo, wasafiri kama wewe, au sio? Ya labda ni kitu gani ambacho waga kinawapelekea mabinti wengi hapa nyumbani kwetu kutaka kwenda nje zaidi, nje na hapa Checheni, kama vile kwenda Kigoma, Da? Waga unaona ni vitu gani ambavyo waga tamaa waga inawaingilia sana mpaka waende sehemu kama hizo?
Siwezi nikajua, mfano kama wewe unakuja kuniaga mwenye mbili tatu unaondoka, lakini sijui unaenda kufanya nini kule, sijui unafuatia nini, lakini najua wengi wanaenda kule kwa sababu ya kutembea tu, kubadili mazingira hivyo.
Lakini mimi kivya kwangu mimi siendi kule kwa niaba ya kubadili mazingira, hapana. Mimi naenda kule kujifunza. Kujifunza, naangalia lifestyle wenzangu wanaishije, na mimi natakiwa niige mfano wenzangu wanaishi aje, na mimi nijaribu yaani kuwa kama wao.
Uige. Yeah.
Kwa ndo kama hivyo. Mimi sijui wengine wanaenda kufanya nini, hapana. Kila mtu ana sababu zake.
Ndio. Yeah, na kuna binti ambaye tulifanikiwa kupiga mastori naye akatuambia kuwa mabinti wengi hapa nyumbani kwetu waga wanajidanganya wakifika hapa wakitoka, lakini vile ambavyo watatoka wakienda KG au Dar es Salaam DSM, waga wanaenda kufanya vitu fulani ambavyo sio vizuri mbele ya macho ya watu, ambao hata ukizungumza mbele ya watu wanaona sio vizuri. Yani kifupi waga wanaenda kufanya vitu nje ya maadili kabisa au vitu kama hivyo. Na akushia hapo tu akaongea kuwa waga wanaenda kufanya umalaya. Kwako Hamisa, au vipi? Unasikia mwanamke mwenzio anaongelea wanawake wenzio vitu kama na hivi, kwako unaweza ukajisikiaje kwanza?
Jamani. Hivi mtu unaanzaje kwanza kuongea kwenye media kuwa wenzangu wanaenda kufanya umalaya? Kuwa na wewe kuwa yani tuseme tu kwanza yeye ndo ameanza kwanza kwenda kule kwenda kufanya umalaya.
Ndio.
Ndio mimi siwezi nikakuja kuongea hapa sijui ndo kama hivyo nilivyokuambia, mimi sijui wenzangu wanaenda kufanya, lakini najua kuwa wanaenda kule kwa niaba tu ya kutembea.
Ndio.
Sawa? Lakini maana najua hawa wakienda kutembea hivyo wanaenda nini na nini sehemu mbalimbali wanapiga picha, najua wale wanaenda kustarehe.
Ndio.
Lakini sio naweza kuongelea wanawake wenzangu wanaenda kwa sababu huyu mdada ambaye aliongea kwanza amekosea. Anaanzaje kuongea kwa sisi tunaenda kule? Mimi mwenyewe kwanza ni mwana Dar, naendaka Dar.
Basi na ndio maana umevutwa hapo kwenye studio.
Kwanza ndio kwa
Tujue labda hichi kitu waga kinawadipendi vipi ndani ukisikia mtu anaongelea kitu kama na hicho.
jamani. Kwanza ni msenge, mtu anaanzaje kumwambia mwanamke mwenzako sijui kwani vitu vya aibu wanaume watachukuliaje kwanza kwa mfano? Kwanza utajua kuwa wewe ndo wa kwanza ambao ulienda ukafanya umalaya wenzako wakafuata.
Ndio.
Sijui naelewa. Maana mtu hawezi kuja kuongea sijui kule wakienda kule wanafanyaje hivi na hivi, kuwa kwamba mlienda japo wewe haukufanya, wenzio walifanya, mlikuwa wote kipindi mnaitwa kwenye issue ya umalaya na wewe ulikuwepo.
Ndio.
Sawa. Na kila mwanamke ni malaya. Mimi kitu hakiwezi kaniuma mtu kusema sijui wewe ni malaya, hamna, maana mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke. Kwa hiyo sisi wote ni wanawake, kwa hiyo sisi wote ni malaya.
Ndio.
Mimi siwezi yani sijui alikosa vya kuongea. Au nyie ndio mmemzogeza huko kwa nani mpaka ongee vya umalaya?
Mimi sijui, mimi sijui. Mimi sijui.
Aisi, au hajawahi kufika hata hapo Makere, ndo maana.
Mimi sijui.
Itakuwa hajawahi kuondoka, au anaishia tu Kigoma nini, hajawahi kufika hata Mwanza, hata Dar kwenyewe hapajui hivyo. Lakini ni binti ambaye hajielewi, mtu hawezi kuongea hivyo.
Ya, tuzungumzie hapa au vipi? Katika maisha yako yote ya ujana au vipi, au ya kipindi una balehe mpaka kwa hatua ambayo umefikia hapa, hakujawahi kuwa neno lolote lile ambalo mtu yoyote akakuzungumzia afu likakukwaza?
Kipindi mimi sijajielewa ni ile wanasema kuwa chipukizi ukianza kukua nini, mtu akiniita mimi malaya nakasirika sana, maana nakuja kuangalia hiyo level mimi sijaifikia. Why uanze kunimix hivyo kwenye umalaya? Lakini nilivyokuja kuangalia nishaolewa, nishazaa, najua umalaya ni nini, na kwani watu wanaongea umalaya, naelewa.
Kwa hiyo ikijitokeza mtu yoyote hapa hivi anasema kuwa Hamisa namuona yeye anajibezibezi kwenye mambo ya mtandao, malaya ule, au anakuibukia tu nakwambia Hamisa, wewe waga ni malaya bwana, alafu yupo serious. Wewe unaweza ukajisikiaje?
Yaani kwanza mtu huwa anakosa vya kuongea, sawa?
Ndio.
Mimi kama na akili yangu kabisa ambayo imeenea na akili timamu, siwezi nikakaa niko naongelea kitu umalaya kwenye mdomo wangu.
Ndio.
Maana najua nini maana umalaya. Sawa.
Okay.
Mtu akija kuniambia hapa kwenye media sijui labda na ni mtu ambaye anazoea sana kuongea kwenye media, atakuwa hatumii hapa. Maana mimi kuongea hapa kwenye media sio kwamba sina kazi ya kufanya, na sio kwamba mimi labda ndo nini, yani sijui ndo nijikute brand sana bila kuongea kwenye media, hapana.
Ndio.
Mimi kuja kuongea kwenye media ni sasa tunakupiga story 1 2 3 nini ambacho kinaendelea hapa kwetu hivyo. Sawa. Kwa hiyo mimi mtu akiongelea kuhusu media, amna mtu ambaye anivisha, amna mtu ambaye anilisha. Ni mtu tu akijisikia kuongea kuhusu media anajisikia tu kuongea, lakini ni wengi ambao wanaongea kuhusu mimi. 1 2 3, wengine wananiambia sijui sio navifanya. I say, mimi naongea kibaya hapa. Sio kibaya, mimi naongea vitu ambavyo ni vya kweli na ni vitu ambavyo vinaendelea hapa kwetu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mimi na sijawahi kuja hapa kwenye media kumtukana mtu. Mimi mtu nikimtukana atakuwa amenikwaza na friji yangu itakuwa haigandishi.
Kwa hiyo
Naamua kumtusi mtu kwenye media.
ndio.
Mimi nikiamua kumchana mtu na mchana.
Au sio?
Maana mimi sio sawa sana mabinti wenu wa Checheni. Ah, msinifananishe.
Wasikufananishe. Labda ni vitu gani ambavyo umewazidi mpaka useme wasikufananishe na wewe sio kama mabinti wa hapa Chechenia?
Msinifananishe. Ah, mimi yani sitaki tu kufananishwa kwanza. Sitaki kufananishwa, sitaki kulinganishwa, sitaki kufananishwa. Isitoshe kwanza mmetumix bana dare. Wote ambao dada ni malaya. Sijakataa mimi na dada. Lakini hiyo stage labda kuna mtu alikuwa anamzungumzia kuhusu vitu vya da.
Alisema mabinti wa hapa nyumbani, wazaliwa wa hapa nyumbani na nyinyi mkiwemo yani.
Sawa, na mimi nikiwemo. Ndio. Aha. Cha kwanza mimi niko tofauti sana mabinti. Yaani ukiangalia lifestyle yangu tu ya maisha nini, huwezi ukanifananisha na mabinti wa Chechenia.
Ndio.
Namba moja kwanza ni kupitia mavazi.
Ndio. Anaitwa Mtumba Girl.
Namba mbili, mimi ni mtu ambaye hatufanani kivile nini, mambo ya sherehe, mambo ya nini, mambo ya yaani kwanza mimi niko kivyangu. Kuna mtu mwingine anatamani aishi kama mimi, lakini hawezi, maana akili zake zimeshafyatuka. Anaweza mwenzangu akifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Wanalilia brand, mimi huwa sililii brand. Na mabinti wengi wa Chechenia hapa wanalilia kitu brand.
Ndio.
Mimi sijui kwanza nini maana brand. Na ndio maana siwezi nikalilia kitu brand. Sielewi.
Kwa sababu haujui maana yake nini.
Sielewi nini maana ya brand.
Au sio? Ya kwao mabinti ambao waga wanalilia brand na waelewe maana brand ni nini au vipi? Labda una lolote la ambayo unaweza ukawashauri au ukawapa madini yale ambayo waga unayo wewe unasema mimi hichi kitu sikijui na mimi siwezi nikakishadadia au vipi? Labda una lolote ile ambayo unaweza ukawaambia kuhusiana na hili.
Aisee, kwanza kitu Kiingereza kilivyokujaga hapa Chechenia kimetuharibu sana.
Ndio.
Sana tutasikia mtu kitu brand nini, nini maana ya brand? Hata Nyagomani mwenyewe nikisema nimuulize nini maana ya brand, hata nipa sababu msingi yaani hawezi akanipa sababu msingi sijui eti hii ndo nini maana ya brand, maana ya brand ni hivi na hivi. Hakuna, hamna mtu ambaye anajua nini maana ya brand.
Ndio.
Ila unajisikiaga tu kuongea, wakijisikia kuongea hivyo wanaongea hivyo. Kwa hiyo mimi sijui maana ya brand, na ndio maana siwezi nikaji brand na siwezi nikatumia kauli ya brand kwenye maisha yangu.
Ndio.
Mimi ni binti ambaye ninaishi ninavyotaka, najua akili yangu ninavyo control, na hamna mtu ambaye anifundisha fanya hivi fanya hivi. Sawa? Kwa hiyo na kingine mimi naweza nikamwambia kuwa mabinti wa hapa waache mambo ya kujishaua sana, sawa?
Ndio.
Ijapokuwa mimi kuna mtu ambaye hawezi akajua maisha yangu, lakini mimi mwenyewe najijua. Umaridadi huficha umaskini.
Ndio.
Ninavyoishi mimi hamna mtu ambaye anaweza kujua siri ya maisha yangu. Sawa?
Yes.
Kwa hiyo kuna wengine tunajua hadi maisha yao yalivyo kwenye media nini mtandaoni, hadi kwao tunajua maisha yao yalivyo, sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi maisha yangu ni maisha yangu na maisha yao ni maisha yao. Mimi sipendi kujifananisha na wao, hapana. Mimi napenda wao ndo wafanane kama mimi.
Ya, labda ni mabinti gani hao ambao unawajua walivyo mpaka maisha yao ambayo wanaishi nyumbani kwao, labda ni mabinti gani hao?
Tunawaona jamani, tunawaona.
Ulisema mnawaona kwenye mitandao na kwenye social media kama hivi, mpaka nyumbani kwao mnaelewa maisha ambayo wanaishi, mnaelewa.
Ndio tunaelewa jamani.
Mabinti gani hao sasa?
Mabinti wengi ambao wana brand hapa kwenu.
Hapa.
Wana brand.
Vipi mazingira ya nyumbani kwao, vitu kama hivyo? Si wapo vizuri nini? Maisha yamewanyokea nini ndo mpaka wanavimba huko na brand zao?
Tuongelee kwanza kuhusu kujibrandi. Mtu unakuta hana hela, lakini siku akipata chochote kile ambacho kitakuwa ni kikubwa ambacho akisema kwenye media watu wata comment sana kuhusu kile kitu kiwe public. Lakini mimi hata nikipata kile kikubwa huwezi ukajua, na siwezi nikakupigia simu oya njoo unifanyie kipindi na kitu fulani 1 2 3 no. Sasa nikafanya. Kwa hiyo ule kwanza yani ndo naongelea kuwa wanajibrandi mtandaoni, wanavaa nini na nini. Tunajua kabisa pale, tunaona kabisa huyu anavaaga nini 1 2 3 nguo za bei nini. Na nyumbani akinunua kitu chache, yani kitu ambacho hakiwezi kikakaa hapa nyumbani kwetu, anataka tena akiweke kwenye media au kwenye mtandao. Mimi nina hii 1 2 3 1 2, imagine tu tumuone kuwa naye ni mkubwa. Lakini mimi hata nikipata huo hivi, unajua kwanza nusu ya maisha yangu tofauti na hapa.
Hamna. Hamna.
Hujui, maana mimi sio mtu ambaye napenda sana kujibrand.
Labda una lolote ile ambayo unaweza kuwashauri mabinti yao wenzio au vipi ambao waga nyumbani kwao wanaelewa ambavyo waga wanaishi kama unavyoelewa wewe nyumbani kwao ambavyo waga wanaishi, lakini huku kwenye social media na kwenye mitandao mingine wanajibrand. Labda una lolote ile ambayo unaweza kuwashauri chochote tu kile.
Cha kwanza mimi napenda, ngoja niongelee mdada mmoja tu ambaye mimi napenda lifestyle yake anavyoishi nini.
Nani?
Chocolate anaishi vizuri sana.
Kwanza ni binti ambaye naye ni dada mwenye mitumba kama mimi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ni dada ambaye anajielewa. Ijapokuwa naye vile vile anauza nguo, ni binti ambaye anajielewa, ni binti ambaye kwanza anaongeaga vitu vingi sana kwa kuwashauri mabinti wa hapa. Ila ndo kwa hivyo tu hawezi, yani hawakogi wanashikia yale mashauri ya Zuu nini 1 2 3 akiwa anaongea.
Ndio.
Lakini mimi hata nikiongea hapa watu wanaona kuwa mimi takataka. Sijui unaelewa.
Ndio.
Mimi hata nikisema niwashaurie hapa wataona mimi takataka.
Mm.
Maana nishawaambia sana.
Mm.
Kuhusu kuambia mabinti nchini nishawaambia sana. Mwanamke ni yule ambaye yani uwe mfano wa kuigwa. Sawa? Usitake watu ndio waanze kukuongelea moja. We jibane kwanza nafasi yako, jiweke wewe ni mtu ambaye una maana kubwa, wewe ni mtu ambaye ni ukitembea watu tu wakuangalie na yani wakutafsiri kivingine, sio waanze kutafsiri ndo wale wale.
Ndo wale wale.
Ndo ule ule tunamuonaga ndo. Hapana, jua kwanza nafasi yako, wewe ni mwanamke ambaye wanasemaga mwanamke ndo nini?
Mimi sijui, mimi sio mwanamke. Labda nikuulize wewe.
Mke wewe ukisema wewe mwanamke wanasemaga umeoa mwanamke ili awe
Wife material.
Aha. Kwa hiyo nataka kwanza wewe ni mwanamke ambaye kwanza yaani uanze kwanza kujijengea ile jina ya wife material toka huko nyumbani kwenu. Usije ukajijengea wife material kisa umefika nyumbani kwako nini, hapana. Kwa hiyo ndo kawaida mabinti wa hapa. Mabinti wa hapa hawajui nini maana ya maisha. Hawajui nini maana ya brand kwanza, brand yenyewe wanaoongelea hawajui.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akijua kitu kuhaso ni mwanamke ambaye hawezi akajilinganisha na mabinti wa Chechenia.
Mm.
Mwanamke akiwa tu na akili ya kusema hapa mimi ninapiga kazi kwa kutafuta au anawaza mbele. Yani hawezi akawaza tena ile sijui nivae hichi nitaposti, nifanye hiki nitaposti, hapana.
Labda kwako Ami bwana, au vipi ukimwona mwanamke mwenzio ambaye yupo nyumbani kwao lakini kidogo unaona kama hali sio poa, afu anashindwa kujibezi kwenye mambo ya kufanya nini, ya kujiajiri au kufanya kazi yoyote ile, waga unamuonaje kwanza?
I say ile interview muda mimi nimeelewa. Aligusia tena hapo hapo mliweza kumchokonoa. Unataka mimi nitukane tena watu.
Amna mimi.
Yule mdada aliongea hivi, mlimwambia hivi, sijui eti oh, tunasikia wanawake wengi hapa wanabeba mimba kwa sijui mimba bado wadogo nini, kwa kuto kujishughulisha.
Mm. Ndio.
Mimi siwezi nikamforce mtu ambaye hajui nini maana ya maisha, nije nimwambie fanya hivi na yaani sio vitu ambavyo viko kwenye, yani viko kwenye akili yake.
Yeah.
Mwanamke ni yule ambaye huwa anakaa kwanza anaangalia, je, maisha yangu ya mbele yataendaje?
Ndio.
Kesho na mimi nitakuwa mama. Kwa nini nisichukue maisha ya mama na mimi nianze kujifunza bado niko nyumbani, ili nikisema nikae kwangu nisihangaike sana na maisha.
Ndio.
Sawa? Kwa wanawake wa Chechenia cha kwanza, mimi siwezi nikawasema, sijui niseme single mother, na mimi niko single mother vile vile. Siwezi nikawasema
Kwa hiyo Hamisa sasa hivi ana mtoto.
Hamna, niseme tu vile mimi niko single mother, maana mimi nishaenda kwenye ile style, ile level ya watu kuzaa, mimi na mimi nishapita.
Ushapita. Useme kwa nini useme?
Kuona. Mimi ni single mother, mimi nishazaa, mimi siwezi nikajiweka kwenye vitoto ambavyo havijaenda leba.
Wewe ni single mother. Ndio.
Na mimi nitajiweka mle mle. Mimi siwezi nikatukana na single mother, maana mimi ni single mother.
Ndio.
Najua nini maana ya kuhaso, masingle mother naelewa. Kwa hiyo mwanamke, mimi siwezi nikamfundisha mwanamke mwenzangu jinsi ya kutafuta maisha. Na siwezi nikamwambia mwanamke mwenzangu kuna hivi na hivi hivi na hivi, hapana. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na hivi ili mradi maisha yako yaende, hapana. Siwezi. Maana najua mabinti wa hapa wana midomo mibaya sana, midomo michafu.
Da.
Kama ambavyo tuambia sisi ni malaya. Anajishughulisha na kazi ya kusuka tu, lakini anaanza kutukana siba malaya. Sawa? Kwa hiyo siwezi mimi hata niseme nimwambie mwingine hivi hata nitukana mimi niko malaya. Na kwanza nataka kuniambia wewe ni nani kwanza kuja kunishauri. Kwa sasa hivi maisha sasa hivi ndugu yangu, pambana kivyako. Sawa?
Jishughulishe mtoto wa kike.
Kivyako, yani usije ukaangalia sijui eti huyu mtu mbona hajaniambia mimi nifanye hivi, yeye anafanya hivi. Mimi sina haja ya kwenda kumwambia mtu sijui na ufanya hivi, haya tu kwanza. Tuweze kulingana kwanza kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya wewe ufanye. Hapana. Wataanza kazi ya biashara na watafeli, maana hawajaanza toka mwanzo. Wamekuja kuanza ili mradi tu waonekane wenyewe wanafanya kazi.
Wakina nani hao?
Mabinti si umeniambia kuna ambao wanauza nguo hapa.
Ndio ya.
Hao ambao wanauza nguo. Na wenyewe vile vile watafanya kazi ili mradi waonekana wenyewe ni wafanya biashara, lakini hamna mtu ambaye yani kama sioni kama kuna binti ambaye anaweza kaendelea na biashara.
Kwa nini sasa?
Si tunawaona.
Kwa nini hawezi akaendelea na biashara?
Yaani yeye cha kwanza ni mtu ambaye anapenda kuvaa.
Ndio.
Imagine mtu una mtaji mdogo wa kwenda Dar, unaleta mzigo mdogo tu kabisa, mdogo, unaufunga hata kwenye kafurushi fulani hivi au hata kwenye roboti. Lakini ule ule mtaji usipate sherehe ambayo itakuwa ni ya brandi au content creator wa nani wa Chechenia, akiwa tu na sherehe unaona mtu huwa anaperuza sana mtandaoni, ngoja mimi nijitahidi nivae.
Ndio.
Kwa hiyo ule mtaji anakuja kuona ule mtaji unaanguka, ili mradi apate kitu ambacho yaani akifika pale kwenye sherehe atikise, yani kila mtu amwangalie alivyoua nini, aonekane.
Aonekane vitu kama na hivyo.
Kwa ndo kama ndio maana hawezi wakaendelea. Wewe una mtaji mdogo lakini bado unawaza kitu cha kushindishana, hamna.
Ndio. Au ushauri wako uko vipi kwa kwao au wafanyabiashara wenzio, sitasema tena watoto wa kike.
Mimi wafanya biashara wenzangu.
Hao ambao unaozungumzia hapo ambao unakuta mtaji wao mdogo lakini wanapenda vae vitu kama hivyo.
Mimi kusema kweli na mimi navaa, mimi huwa navaa na mimi mtumba za gharama. Maana mtumba sasa hivi sio mtumba ule wa 200 au wa 300.
Yeah.
Mtumba na wenyewe una gharama. Ikifika hata wanaume ambao wanavaa mtumba wananielewa.
Yeah, wavaa mtumba na kuelewa.
Sawa, Kwa hiyo wafanyabiashara wenzangu wauza mitumba ambao wanauza viatu, yaani mfanyabiashara yote ule ambaye anauza hadi nyanya, tujaribu kujipa moyo, sawa? Tujaribu kujipa moyo maana ambako huwa kunatokea vikubwa mtu huwa hajuagi, sawa? Kwa hiyo tuendelee kuhaso, kwa mwisho wa siku sisi tutakuwa watu wakubwa kupitia kazi zetu. Tusijifananishe na wasanii maana kwenye usanii hamna chochote. Wasanii na wenyewe wanatutegemea tena sisi wauza nguo, si unaelewa?
Wauza nguo.
Kwa hiyo tujipe moyo, sisi ni masuperwoman. Na mwanamke mwenzangu ambaye unauza nguo bado una mtaji mdogo, endelea kupambana, maana ukipambana wewe, sisi na wenyewe si wafanyabiashara wenzako, tutajikuta kuwa tuna watu ambao ni wazito ambao wanajielewa.
Yeah.
Ndio tutakuwa si watu wakubwa hapa kwetu. Tutawazidi hata wa content creator, wa Chechenia, wasanii, au tutawazidi. Tutawazidi ndio kupambana ndio.
Yeah, kikubwa kupambana. Ya, neno lolote la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu hapa.
Mimi nawapenda sana.
Yeah.
Na ninapenda kwanza hii TV maana ni TV ambayo huwa inanisapoti. Na niseme bosi, popote ulipo, shukrani sana kwa watu wako, ni wachapakazi. Na ni watu ambao wanameza, wanatupiwa mawe hawa, lakini wanameza.
So nakwambia siku zote mti mwenye matunda ndo waga upigwa mawe.
Wanameza. Ndio, watu hawa wanameza vitu vingi tu. Kwa hiyo shukrani sana tajiri, maana una watu wa nguvu sana.
Yeah.
Kwa hiyo na wanaoniangalia msisahau ku like, ku share na ku comment na ku subscribe channel yetu basi. Mimi napenda sana.
Au sio? Yeah, behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.